Ni wananchi walio katika sekta isiyo rasmi, na huko wa sekta isiyo rasmi lazima washikwe mkono au waongozwe mara pa kwenda kupata huduma zingine ambazo sio za kifedha. Za kifedha ndio wanaenda kupata mikopo, lakini zingine je? Kwa mfano bima ya matibabu. Kwa mfano sasa hivi sisi tumesema kwa sababu ni kiungo, kwa Kiingereza tunaita link pin ya wananchi walio katika sekta isiyo rasmi. Tumehakikisha na wenyewe wameparticipate kununua hizi hisa za Vodacom. Na hapa leo pia tutawajazia fomu ili waweze kujaza hizo kununua hizo hisa za Vodacom. Kwa upande wa bima, miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunawaambia jamani, ndio bima ni rahisi, 360,000 ni kama 1,000 kwa siku kwa familia ya watu wanne, lakini ukiwaambia 360,000 mara moja wanaona tena nyingi. Kwa hiyo tulichofanya, tumefanya mkakati wa kuungana na kampuni ya simu ili waweze kutoa kidogo kidogo kwa siku, ili ikifika 360,000, lakini kwa uhuru wanaweza wakapata hizo bima. Lakini hilo zoezi litakuwa ni endelevu, itakuwa ni line yao peke yao, tutaiita Covenant Bank matibabu, ili kila siku atoe angalau 1,000, au kama anazo nyingi, amepata biashara nzuri, basi anaweza akatoa zaidi. Lakini kimsingi ni kwamba watapata bima ya matibabu kwa urahisi zaidi. Nisizungumze sana wala sitaki kuitaja hiyo kampuni ya simu ambayo tunashirikiana nao, lakini ni hiyo inaonyesha tu ya kwamba Covenant Bank inawajali wateja wake au wananchi walio katika sekta isiyo rasmi.